Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
87. Nipo na David Pasco hapa tuchambue kwa namna ambavyo tajiri Mo Dewji mambo mengi ambayo amezungumzia. Karibu sana mtazamaji wa Sanga TV. Bwana Pasco, upo vizuri?
Bana mimi niko poa.
Mambo yanasonga.
Mambo yanasonga ndugu yangu. Mambo yanaenda.
Miwani imekaa mahala pake.
Miwani imenyoka. Hii mpya baba. Hii mpya. Hii brand new bana.
Pesa nyingi inaonekana imetoka sana.
Pesa nyingi kama za Mo baba. Pesa nyingi kama za Mo.
Hii miwani kama?
Hii pesa nyingi kama za Mo. Miwani pesa nyingi kama za Mo. Lakini mimi sijapata hasara kupitia hii miwani kwa sababu imenipendeza. Ila yeye Mo amepata hasara anasema.
Mo amepata hasara.
Leta maswali.
Bwana, tuanzie hapo hapo kwa Mo Dewji. Baada ya ukimya mwingi sana ambao ulikuwa umeendelea kutawala katika kikosi cha Simba, Mo ameibuka na kuzungumza mambo mengi sana ambayo yanafanyika katika kikosi hicho. Haswa zaidi amezungumzia ni kwa namna ambavyo kelele zinazoendelea hivi sasa, na yeye kasema hata wadaika na hizi kelele ambazo zinaendelea, lakini akaenda mbali ya kusema tangu mwaka 2018 ametoa bilioni 87. Umemtazama Mo David Pasco kwa namna ambavyo kauli alizoziongea, kwako umezitafsiri ni kauli za aina gani ndani ya kikosi cha Simba?
Kwa namna ambavyo nimemuelewa Mo, alichokuja kuzungumza ndio yale yale ambayo amekuwa akiyazungumza. Kwa hiyo sioni cha ajabu sana, naona tu amefanya repetition ya kile ambacho amekuwa akifanya muda wote. Mo ni mmoja wa watu waliofanya mapinduzi makubwa sana kwa soka la Tanzania. Hakuna mtu ambaye hafahamu kwamba ukizungumzia soka la Tanzania, ukizungumzia klabu ya Simba, Mohamed Dewji ameongeza chachu kubwa sana ya timu ya Simba pia kufanya vizuri, kwa sababu kabla Mo hajaingia Simba hawakuwa kwenye rank ya CAF, hawakuwa katika namba nzuri, lakini pia hawakuwa na hizo sifa ambazo Simba wanazo kwa sasa, kwa maana wameingia hadi top 4, wakaenda top 5, kufika finali ya Confederation mara baada ya miaka 30 na kitu huko, na akichukua mataji misimu minne mfululizo, aki win titles za nyumbani kwa ile misimu yake minne mfululizo, lakini zaidi ya yote akipeleka Simba kwenye kilele cha mafanikio hasa katika upande wa CAF. Huko ndiko ambako yeye shabaha yake kubwa hasa ndio ilikuwepo kwa upande wa michuano ya CAF. Na tangu anaingia mwanzo alikuwa kila akisimama kwenye mikutano ile ya Simba atakwambia shabaha yangu ni kuona Simba inafika fainali na kuchukua ubingwa wa Afrika. Hiyo ndio shabaha ambayo alikuwa nayo muda wote, na kwa hapa ndani inawezekana yeye hata hajapatilia sana mkazo, ila kwa huko kimataifa ndiko ambako anapapenda zaidi. Hata bonus ya mara nyingi anazitoaga sana ni pale ambapo anashiriki michuano ya kimataifa, utasikia Mo ameweka bonus, Mo ameonekana amefanya hiki na mambo kama hayo. Kwa nini? Anataka fulfill dream yake ya kuifikisha kimataifa. Yote hayo ameyafanya kwa ajili ya mapenzi. Ana mapenzi na Simba kwa sababu kabla hata hajaingia kwenye mfumo huu wa hisa, tayari alikuwa anaisupport Simba kipindi cha nyuma, nje ya makubaliano, kwa maana yeye alikuwa tu ni mdau, mkereketwa, shabiki kindakindaki, anatoa pesa. Nakumbuka alitoa zaidi ya milioni 100, ilikuwa before hajawekeza ndani ya Simba. Simba alikuwa anamhitaji Lodi Mavugo na ilikuwa 2016 kama sikosei, 15 16, Simba alikuwa anamhitaji mtu anaitwa Lodi Mavugo, kipindi hicho Yanga anatesa sana. Mo alitoa pesa zake kipindi hicho bado hajaingia kwenye mfumo wa uwekezaji. Alitoa pesa Lodi Mavugo, yeye alikuwa mfungaji bora wa ligi alikokuwa anacheza, Lodi King Lodi Mavugo, kupitia Mohamed Dewji wakafanikiwa akamsajili. Kwa hiyo kuna mambo mengi alikuwa anayafanya undercover, yani kwa maana alikuwa anawasupport Simba, sio? Lakini kwa hiki ambacho ametoka kuzungumza jana, timing yake sio nzuri. Yes, timing ya hiki ambacho ametoka kuzungumza jana to me haikuwa sahihi.
Ni kwa nini haikuwa sahihi?
Yani kwa akili ya kawaida hata hahitaji degree. Kwa kipindi hiki ambapo unaweza ukasema kwamba Simba Sports Club wana changamoto hasa kwa upande wa mashabiki na wanachama, kila mmoja anazungumza la kwake. Alipaswa kuja na kauli ya kuwatuliza mashabiki, unaona bana. Kwa hiyo alichokifanya jana ni kuongezea pia story na kuongezea pia pressure na sintofahamu, kwa sababu mashabiki wanataka kusikia suluhisho, sio changamoto. Kwa sababu ukileta changamoto uje na suluhisho. Hapo sasa tunakuja kuzungumza vitu ambavyo wewe umetoka huko mbali kumfuata Friji Bovu. Hapo nilikuwa nakupa advantage ya Mohamed Dewji ndani amechukua Simba, mafanikio, Simba imejitangaza Afrika, Simba ni lidude likubwa sana Afrika. Yaani Afrika Mashariki na Kati hauwezi ukasema chochote kuhusu Simba Sports Club na mtu akakuelewa, kwa sababu ni lidude likubwa. Sijui unanielewa? Mimi nimesafiri Hii Simba nimeiona ikienda huko watu wanaizungumzia, wanaiogopa.
Yote ni kwa ajili ya Mo Dewji.
Mo, watu Yanga haitajwi, Simba anatajwa. Kwa nini? Mo aliweka mizizi kwenye michuano ya kimataifa na vilabu vingi havionekani kama timu Enyimba Nigeria, kina Etoile du Sahel za Tunisia. Matimu makubwa yaonekani huko kimataifa saa hizi Simba anatamba, sijui unaelewa. Kwa hiyo kuna kazi kubwa aliifanya. Sasa tuje kwenye point ya msingi. Jana Mohamed Dewji ameongea vitu vingi sana. Hoja zake katika vitu ambavyo amezungumza, nimesema timing sio nzuri kwa sababu ni kipindi ambapo Simba anahitaji utulivu. Unaelewa eh? Simba anahitaji utulivu. Sasa kama Simba anahitaji utulivu, it means kwamba Mo alipaswa kuja pale na majawabu kwamba katika misimu minne au misimu yote aliyowekeza ndani ya Simba, wapi ambako alifanikiwa na wapi ambako alifeli. Atueleze pale Simba imemnufaishaje yeye kama mwekezaji na yeye amenufaishaje Simba Sports Club. Ya yeye kuinufaisha Simba iko wazi, tunaona, hamna hata yeye haja kutuambia. Simba alikuta Simba katika renki fulani ikafanya vizuri kimataifa. Yeye hana haja ya kutuambia kwa sababu sisi tunaona yeye aliyoyafanya na Simba kufikia huko, amesajili wachezaji wazuri na nini, amefanya vizuri katika level hiyo ya ushindani, yes. Lakini yeye atuambie amenufaika, kwa sababu Mo hajawahi kusema amenufaishwa na nini na kutumia Simba Sports Club kama brand ya kutangaza bidhaa zake. Mbali ya yeye kununua hisa asilimia 49 kwa bilioni 20, pia anatumia Simba Sports Club kama kutangaza bidhaa zake pale. Na tangu 2017 18 atuambie alinufaishwa vipi na Simba ilivyo brand kupitia bidhaa zake, kwa sababu aliibua pia bidhaa mpya kipindi ambapo yeye ameingia ndani ya Simba, kuna baadhi ya bidhaa zikuwepo, lakini mara baada ya kuona Simba inaenda viral, Simba inafanya vizuri kimataifa huku na huku, Simba misimu 6 hadi 7 anaenda robo finali, yote hiyo inatangaza, sijui unanielewa. Kwa hiyo Simba imeshafika, imeshakuwa ni lidude likubwa, na yeye kwa sababu alikuwa amechangia Simba kuwa lidude likubwa, yeye pia akawa anapachika pale biashara zake, bidhaa ziko pale, matangazo na nini. Kuna msimu hapa jezi ya Simba bwana ilijaa makolokolo, na hilo jina la Kolo lilianzia kwenye jezi za Simba, yeye alijaza Mo makolokolo. Hapa aliweka kitu, hapa akaweka kitu, hapa akaweka kitu, hapa akaweka kitu, akaweka hadi mgongoni.
Vitu vilikuwa vingi. Mo
Yaani matangazo yalijaa hadi mgongoni ya Mo yote. Ukiangalia hakuna mdhamini mwingine ambaye yuko pale, ukiacha mdhamini mkuu hapa kifuani, akatia mambo yake mle. Ndo neno makolokolo. Ah, hii jezi ina makolokolo mengi, ndo neno kolo likaibuka pale. Sasa kwa nini huwa asemi kwamba faida anayoipata akijitangaza kwenye brand ya Simba anapata faida gani akiwa anatangaza bidhaa zake kwenye ile logo ya Simba Sports Club anapata nini? Why huwa asemi hilo? Why yeye amekuwa tu akisema anapata hasara? Kwa sababu Mohamed Dewji anasema mpaka sasa hivi ana hasara. Ukiangalia anakuambia alitoa bilioni 20 kwa ajili ya kununua hisa, baada ya hapo akatoa bilioni 22, baada ya hapo zikafika akatoa bilioni 45. Kwa hiyo yeye sasa hivi Mohamed Dewji hivi ukimuelewa, ukimfuatilia vizuri utashangaa. Anakuambia ana hasara, yani amepata hasara ndani ya Simba na anawadai. Kwa Simba anadaiwa.
Simba?
Simba anadaiwa na Mo. Kwa sababu amesema anaidai Simba bilioni 45.
Ambao ni nje ya taratibu na
Na ile bilioni 22 ni kama alikuwa amewasaidia tu. Lakini sasa hivi anadai bilioni 45. Yaani kwa maana ni pesa ambazo zimepotea. Pesa ambazo amezitoa kama msaada.
Hii haitakuja kuleta shida mbeleni Pasco, kwa namna ambavyo Mo Dewji akiwa anaongea, lakini pia kwa hii hesabu ya haraka haraka kwenye hii pesa
Kwa sababu anakuambia Simba, kwa maana hiyo Simba itakuwa imeendeshwa kwa pungufu ya bajeti ya bilioni 10 kila msimu. Yaani kila msimu Simba anapata hasara ya bilioni 10.
bilioni 10
Kila msimu anapata hasara ya bilioni 10. Kwa maana bilioni 45 wajumlisha na zile 22 unapata bilioni 67. Na katika hizo bilioni 67 jumlisha na ile 20 aliyoweka unapata bilioni 87.
87.
Kwa hiyo ukiona hivyo utaona ameendesha Simba kwa hasara, na mpaka sasa leo akisema bana mimi nawadai Simba nataka hela zangu, Simba inabidi wapambane kumlipa hizo pesa bilioni 67.
Ndio nimekuuliza hii haitakuja kuleta shida mbeleni kama Simba endapo watataka kumpa timu mdhamini, mfadhili mwingine ama mwekezaji mwingine.
Yeye atawaambia kama wana makubaliano, lakini kimakubaliano, kama walikubaliana kwamba bana mimi natoa pesa hizi kuwasaidia Simba lakini kwa mkopo na wakopesha. Kama kwenye mikataba na makubaliano walisainishana, Kumradhi, walisainishana na watu wa Simba Sports Club, kwa maana viongozi wa Simba na wanasheria kwamba bwana, natoa bilioni 22 hizi kwenye mfuko wangu, hazipo kwenye mfumo, lakini hizi pesa mtanilipa. Natoa bilioni 45 hizi za kuendesha club, kusafirisha na kila kitu, yani kusapoti na mishahara na vitu ambavyo viko nje ya makubaliano, mkasaisha, akaweka sahihi pale na wao wakasainisha, kwa upande wa Simba pia wakasaini. Na maana Simba atadaiwa, lakini kama walipeana au waliwapa kwa mapenzi yao, sababu yeye pia ni mkereketo na mdau wa Simba, hata wadai Simba. Lakini kama waliandikishana, Simba inabidi adaiwe na Simba itakuwa inaendeshwa kwa hasara mpaka muda huu.
Pasco, umetazama kwa namna ambavyo kauli nyingi za Mo Dewji, ni kipi ambacho umegundua kwa namna ambavyo Simba inaendeshwa? Wengi walizania Mo atatoka na kuongea kitu cha utofauti sana, iza kwa namna ambavyo kamati ya utendaji, bodi, lakini vyovyote havijazungumziwa. Pasco, nini umegundua kwenye uongozi wa Simba, lakini pia hata Mo Dewji mwenyewe kwa namna ambavyo kipindi hiki watu wengi wakiwa na mlaumu Mangungu, lakini yeye akasema lawama zote akabidhiwe yeye kama Mo Dewji?
Mimi sikutarajia na nasema hapo timing yake sio nzuri, na nilitarajia ataongea vitu vya tofauti kwa sababu yale mambo amekuwa akiyazungumza. Ameshawahi kutuambia ametumia bilioni 3 kufanya usajili, ametumia bilioni 7 msimu uliopita tu hapa, kwamba aliweka bilioni 7 za usajili na vitu kama hivyo. Sasa nilitegemea angekuja hapa na suluhisho kwamba kwa nini anaweka pesa nyingi za usajili alafu wanafeli katika eneo la usajili. Kwa sababu Simba inapitisha panga kila mwisho wa msimu, zaidi ya wachezaji 10 wanaondoka. Unawasajili wachezaji wao kwa mbwembwe, unawapa mikataba ya miaka 2, mishahara na kila kitu. Alafu baada ya msimu kumalizika wachezaji unawavunjia mikataba. Kuwavunjia mikataba lazima uingie hasara, kwa maana utawalipa wachezaji kile ambacho kinastahili kwenye mkataba, wachezaji wakaondoka vizuri. Na tumeshuhudia Simba hakuna mchezaji ambaye ameshawahi kulalamika kwamba bwana Simba nimevunjiwa mkataba, sijapewa pesa zangu. Kwa hiyo wanawapa pesa wanazo za kuchezea, kwamba tunasajili, alafu ukifika muda wa kuvunja mkataba tunawalipa wachezaji, tunavunja mikataba. Kwa hiyo wanafanya vitu vya ovyo ambavyo anajua watu wanaofanya huo usajili anao ndani. Why asingekuja pale kuwabainisha kwamba bwana, mimi natoa pesa nyingi za usajili, mpaka hatua niliyofikia kwa sasa nimeona tumepata hasara nyingi sana katika usajili wetu, kwa sababu msimu huu tu wachezaji wa kigeni washapewa thank you wa kutosha karibia 5 hadi 7. Sasa ina maana bado hawajafanikiwa. Sasa kama hawajafanikiwa, nani ambaye anakuwa responsible? Wa kwanza kuwa responsible ni Mo, kwa sababu watu walio hapa katika eneo la kamati ya usajili anao na anawafahamu. Sasa kwa nini awakumbatie watu ambao wanampiga shoti kila wakati, wanamletea wachezaji ambao hawakidhi vigezo, hawana vigezo vya kuwa Simba. Baada ya msimu kumalizika unawavunjia mikataba, unawalipa, unaleta tena wachezaji wengine, mnajenga tena timu. Kwa hiyo yeye anajua chanzo, nani anayesababisha matatizo, anajua nani anayetoboa mtumbwi, anamfahamu na anawafahamu. Why aendelee kuwa nao? Hiyo ndio changamoto. Mimi nilitegemea ile press au ile tamko. Unajua hivyo, unajua maana ya tamko nakuuliza,
Tamko ni neno ambalo watu wengi wanadhania ni kwamba ambalo linakuwa na maamuzi magumu.
au sio? Umejibu vizuri sana. Tamko ni kwamba kuwa ni kama jambo linalofanyika ni la maamuzi magumu, kwa maana imefikia level ya mwisho, climax level, kwamba sasa hivi no return, no retreat, no surrender.
La maamuzi magumu, of course.
Na kuja kuwabainisha watu wanaonikwamisha katika masuala ya mabadiliko.
Ama nakuja kuachisha kazi kiujumla, natoa bodi.
Kwanza aliwahi kutuambia anataka atawabainisha wakiendelea kumbania mabadiliko asifanyike tangu 2018, atakuja kuwabainisha watu. Tulitegemea labda aje kwanza kuwabainisha watu wanaomfelisha katika mabadiliko la kwanza. Lakini pia tulitegemea kuja kusikia tamko zito kwamba anavunja bodi yake yote.
Lakini hatujasikia.
Yaani ndio hicho ambacho tulikuwa tunatarajia kusikia kwamba bana waliopo pale kwenye bodi wamefeli to the maximum. So mimi kama mwekezaji na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na rais wa klabu ya Simba na rais kwa rais wa heshima, nakuja na tamko zito kwamba bana fulani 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 hawatakuwa katika sehemu ya bodi kutokana na kushindwa kwenda na maono yangu au kushindwa kwenda na kasi ambayo mimi nimekuwa nikiitaka, kwa sababu kama ni pesa natoa, lakini wao wananifelisha. Kwa angekuja pale angebainisha bana fulani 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 hawapo kwenye bodi kuanzia leo, taarifa kwa umma, na tayari nimeshafanya mchakato wa kuwapata watu wengine, kwa sababu watu yeye ndo ana jukumu la kutafuta watu wengine, kwa sababu Yeye ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, anapaswa kuwa na watu ambao wanaweza wakaendana na maono yake. Anapaswa kuwa na watu ambao wanaweza wakasimamia maono yake. Anapaswa kuwa na watu wenye damu changa na watu ambao wana nishati ya kupambana, lakini pia na watu wenye uchungu pia wa pesa zake. Angeenda kawabainisha. Leo jana angetangaza tu bana, mimi naachana, wajumbe nilionao wote hawanisaidii, kamati ya usajili naivunja yote, naleta watu wapya. Nilitegemea kusikia Mohamed Dewji angekuja na idea mpya kwamba leo hii Simba inapaswa kuwa na technical director TD, ambaye yeye ni mkurugenzi wa michezo, ambaye yeye kazi yake, mkurugenzi wa kiufundi ambaye yeye kazi yake ni kuhakikisha ripoti ya kocha inafanyiwa kazi, wachezaji ambao wanasajiliwa wanapita kwake. Yani yeye anahakikisha wachezaji wanaosajiliwa ni wachezaji walionyooka, yani mtaalamu wa kiufundi huyo, unanielewa vizuri? Leta huyo mtu, kwa sababu huwezi ukaniambia unatupa milioni 87, bilioni 87, alafu hauna technical director, unatumia msururu wa watu kwenda kufanya usajili. Leo hii unawakosa wachezaji wazuri. Celestine Ekwa tayari Ekwa alikuwa anamtaka, amemkosa. Tunarudi tu nyuma kidogo, kipindi cha Mohamed Dewji, Simba alimtaka Stephane Aziz Ki. Wao ndio wa kwanza kumtaka wakamkosa, akaenda Yanga. Simba alimtaka Pacome Zouzoua wakamkosa, akaenda Yanga. Mo akiwepo pale. Kamati ya usajili ndio yeye aliyoitengeneza anayo. Simba alimtaka Max Nzengeli wakampuuzia yule pale Yanga. Unamwona bala lake. Simba alimtaka Khalid Aucho, watu wakasema mzee, yule pale Yanga hajawasha moto amewasha. Kwa angalia, Simba alimtaka Victorien Adebayor kutokea Union Sportive Gendarmerie, tena kipindi kile mwenyekiti alikuwa ni Try Again Mo akiwa kama rais wa heshima, na Try Again rafiki yake. Kwa haiwezekani Try Again ashindwe kumpata mtu kama Adebayo, alikuwa moto, amemkosa Manzoki milioni 400 tu, milioni 300 hadi milioni 400, sio unaelewa vizuri. Kwa hiyo wacheza krimu yote Simba walioitaka imeenda kuwapa Yanga mafanikio, alafu wao wanaenda kuchukua wachezaji third option, yani option ya tatu ndio Simba anaenda kuwabeba, ndio wale pale wanaofeli, mwisho wa siku anawabwaga. Kwa hiyo alipaswa kuvunja kamati yote ya usajili, na nimesikia kamati imevunjwa, wamerudishwa watu wale wale.
Kina chai.
Wale wale wamerudi ambao walifeli, wameleta kina Sawadogo, kina Duncan Nyoni, kina Peter Mdua, kina Junior Lukosa, kina Jobe, kina Funga Funga Fredi, hao wote, kina Perfect Chikwende, kipindi cha Try Again walikuwepo.
Jobu.
Alafu unaniambia bado wapo wale wale kina Try Again na kina wengine ambao ndio wako kwenye kamati ya usajili. It means haujafanya chochote. Umeng'oa jino, sawa sawa? Umeng'oa jino ukaweka jino la bandia. Hakuna faida. Yaani kama vile umeng'oa jino zuri ukaweka jino la bandia.
Pasco,
Kwa hiyo alipaswa kuja na suluhisho, conclusion, baada ya yote haya kufanyika. Nimetoa bili baada ya kelele zote, Simba hawamtaki Mangungu, Simba anasema Mo atoe hela.
kelele zote.
Sasa yeye alikuwa hapaswi kuja kujibu kwamba anatoa pesa. Hatukupaswa kujua kiwango cha pesa anachotoa. The more anatoa kiwango cha pesa ambacho amekitoa ndani ya Simba na hasara alizozipata, angetupa pale na faida ya yeye anayoipata anapojitangaza ndani ya Simba Sports Club. Leo brand ya Mo imeenda mbali, kila mara tunasikia majarida makubwa duniani, Forbes wanatangaza bilionea kijana tajiri zaidi ya Afrika, sio unaelewa vizuri?
Yote ni kwa sababu ya Simba.
Yote Simba. Lakini before Mo alikuwa anafanya biashara, lakini jina lake lilikuwa liimbwi kama ambavyo limeimbwa miaka yote hiyo 2018 hadi leo, jina lake limepaa sana. Kwa hiyo Simba imempeleka viral. Kwa hiyo hapaswi kuwakosea heshima wana Simba kuambia eti yeye anapata hasara. How? Kwa nini anawatishia Simba? Kwa nini Mo anatafuta public sympathy? Kwa maana anatafuta huruma kwa mashabiki kwamba yeye aonekane yuko safi, hana changamoto yoyote, wengine ndo wana shida. Kwa hata yeye ana changamoto. Changamoto Mo alionayo ni moja tu. Huko kote ana shida. Changamoto alionayo ni watu wake waliomzunguka. Wanatoboa mtumbwi. Alafu wewe unakubali vipi mtumbwi?
Mo aligundua hilo Pasco, kwa namna ambavyo kuanzia hivyo.
Sasa mimi niligundue, yeye aligundue kwa nini? Kwa hiyo itakuwa kuna ajenda ambazo anazitengeneza ndani ya Simba.
Au wao wenyewe kuna makubaliano ndani yao.
Kutakuwa kuna ajenda ambazo anazitengeneza yeye mwenyewe ndani ya Simba ambazo zina, mimi ninamheshimu sana mzee wangu Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla, huyu alikuwa ni mbunge pale Tabora, amefanya kazi nzuri sana. Alisema kwamba Mohamed Dewji, watu wasiokuwa na akili ndio watapigwa. Kwa sababu mwisho wa siku mambo anayafanya mengi, anasema yeye ndo anainufaisha Simba, anatoa pesa, lakini mwisho wa siku hasemi kile ambacho anakipata kupitia Simba. Simba inawadhamini kibao brother, umeingia pale kampuni ya Kubashiri ilitoa bilioni ngapi nyingi sana. Juzi tu hapa Jayrutty ameingia pale. Kwa nini watu wanaikimbilia brand ya Simba? Kwa maana Simba ni lidude, Simba inaondoka. Hatukatai kwamba watu wanakimbilia Simba sasa hivi kwa sababu yeye amewekeza, imeonekana kwa sababu amefungua mipaka na ameleta wachezaji wakubwa. Kuna wakati Simba ilivuma. Simba iliyovuma msimu wa 2018 hadi 21 22 Ni Simba tofauti na sasa inayoenda, ingawa imefika fainali ya kombe la shirikisho Afrika, lakini Simba yake ile ya moto ile ya mwanzo mwanzo ndio ilivuma sana. Sasa Simba inamkosa Chama na Miquissone, wakaleta wachezaji saba kina Duncan Nyoni na nini. Alafu hao hao sasa wanaowafilisha, kwa sababu Simba kila msimu si chini ya wachezaji 10 hadi 12 hadi 13 wanaondoka kikosini. Sasa ina maana wewe Mo hakuna mshauri, ina maana hata mshauri wake ni mbovu. Sababu yeye kama Mo ni mbovu kujua wachezaji wazuri, basi hata mshauri wake anayemshauri yeye ni mbovu. Kwanza angeanza na mshauri wake. Piga panga ya nyuma.
Unifai.
Sio panga ya mbele, ya mbele utamhurumia. Unajua panga ya mbele unakuwa unamfanya hivi. Na huko unasema alhamdulillah bil alamin. Huko piga panga ya nyuma yule wa kwanza. Nge! Anayekushauri piga panga ya nyuma.
Maliza kazi.
Piga wajumbe wote panga la nyuma baba. Kwa sababu ukiwa unampiga panga la nyuma usimtazame usoni, hautamhurumia. Piga. Mimi bilioni 87 zinakata na piga panga ya nyuma. Panga ya nyuma kwa maana kwamba nawafeka, nawaondoa, alafu naleta watu. Sasa kuwaleta watu ndo hapa tatafuta CEO ambaye kama Barbara Gonzalez. Barbara Gonzalez alikuwa anasimamia maono ya Mo. Alikuwa anasimamia pesa za Mo. Na ndio maana ulikuwa usikii Mo anasema anapata hasara hata kama anapata kidogo.
Simba ilikuwa inafanya vizuri.
Lakini pia Simba ilikuwa inafanya vizuri ukiangalia. Na hata wachezaji waliokuwa wanasajiliwa ni wazuri walau.
Ni wazuri.
Lakini alipoanza kuingia huyu jamaa leta rundo la wachezaji ndio akakorofishana Barbara. Unajua Try Again alikorofishana Barbara ndio Barbara akaondoka. Sababu kila mmoja anataka aongee, kila mmoja anataka azungumze. Barbara akasema okay, go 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 ahead. Lakini mwisho wa siku leo hii lazima apate CEO kama Barbara ambaye ana uhakika wa kupambana na kuhakikisha pesa ambazo anazitoa zinamrudishia return, lakini pia kupata viongozi ambao wanasimamia maono yake. Hata kama atapata faida, lakini pia Simba ifike mbali. Huwezi ukasema eti wewe umetoa bilioni 87 alafu hujapata hasara, hujapata chochote, hujapata faida yoyote kwa maana ya Simba Sports Club. Kwa hiyo atakuwa anaongopea watu. Mwisho kabisa, Simba kwa hiki ambacho mwana akiongea anarudia. Hebu abadilishe swaga zingine jamani. Tajiri hapaswi kuongea.
Nataka nikuulize hapo. Viongozi umegundua nini kati ya tajiri GSM anapoibuka na kuongea? Watu wengi wanakuwa na hamu sana kumsikiza tajiri GSM anapoongea. Wana anaibuka na anaongea, lakini hawa matajiri wawili kauli zao, Pasco, ni kipi umegundua kati ya viongozi wa Yanga kiujumla wakiongozwa na GSM, lakini na Simba wakiongozwa na Mo Dewji? Kipi umegundua kwenye hawa matajiri wawili?
GSM ukienda kumhoji hataongea, atakwambia tu Yanga bingwa. That's how richest man wanakuwa. Yaani tajiri au bilionea hana maneno mengi. Bilionea anatoa pesa alafu anasubiria income. Akiona kwamba si gain chochote kwenye hiyo timu anaondoka. Lakini GSM unaenda kumhoji, anahojiwa na kituo kikubwa Azam TV, anakuambia Yanga bingwa. Kwa nini?
Kamaliza.
Kwa sababu anajua tunachokifanya kimenyooka. Yaani watu ni engineer ni naye kichwa. Yaani nikimpa pesa engineer anapeleka pesa sehemu inayohitajika. Hata kama engineer atapata hela kidogo ya kula, lakini wachezaji tukikuja pale ni wachezaji walionyooka, kwa sababu marundo ya wachezaji ambao Simba wamewakosa wote wako Yanga na wanafanya vizuri. Wewe imagine leo Aziz Ki angekuwa Simba, Pacome angekuwa Simba, Max angekuwa Simba, Aucho angekuwa Simba. Wewe vile Simba singechukua ubingwa wa Afrika kwa exposure Simba alionayo. Simba na exposure kubwa kwenye michuano ya kimataifa tofauti na Yanga. Kwa kiadi tu hiyo thamani ya wale wachezaji wakubwa Simba alikuwa anachukua. Sasa Mo na maana haoni kwamba analetewa wachezaji makapuku yamechoka huko, wachezaji haeleweki. Mchezaji hata hajulikani alikuwa anacheza timu gani.
Kwa hapo umegundua tofauti zao.
Huu tofauti ni mkubwa sana. Mo sasa utofauti wake na GSM ni moja. Mo yeye anataka kuongea. Kwa maana yeye, mimi nimetoa hela kiasi fulani, nimepata hasara kiasi fulani. Anaanza kuambia mimi nimeweka tangu 2018 hadi leo nimeweka bilioni 45. Mimi anasema hiyo bilioni 45 nimeweka kwa ajili ya mishahara, usajili, maandalizi ya timu na mahitaji mengine ya uendeshaji. Pia nimechangia shilingi bilioni 20 kama sehemu ya ununuzi wa hisa asilimia 49 ndani ya Simba Sports Club. Anasema mara nyingi nimekuwa nikitoa msaada nje ya mfumo rasmi kila panapohitajika, uhitaji wa dharura. Kuanzia 2017 hadi 2024 nimetumia takriban bilioni 22. Alafu anakuambia hapo sasa ukijumlisha hadi kufikia sasa ametumia bilioni 87. Anatupigia hesabu. Yaani tajiri sasa hivi akitoa hela yake kidogo anatupigia hesabu, nimetumia bilioni 22 nimewapa. Hii ya dharura tu, alikuwa na shida. Nikawapa hii hapa bilioni nyingine 20. Nikawa 45. Jumlisha na ile 20 ikawa 65. Jumlisha tena 20 ikawa 87. Kwa hiyo mwisho wa siku tajiri bado anakuambia anaendesha timu kwa hasara, na mwisho wa siku hakuambii kwamba yeye anapata nini, faida anayoipata kupitia kujitangaza ndani ya Simba. Na ukiangalia hawaga hawaweki wazi, hawako na hiyo transparency inahitajika.
Shabiki ambaye yuko Bariadi, yuko Simiyu, yuko Mtwara anataka kujua Mo anavyoingia pale mikataba yao huwa inasemaje katika kuweka brand zake kwenye logo ya Simba, kwenye jezi ya Simba. Anaweka bei gani? Kwa sababu mimi najua ukiweka tangazo moja ni hela nyingi sana kwa mwaka. Sasa wewe angalia matangazo mangapi amewekwa pale, alafu tupige hesabu ya yale matangazo tangu 2018 mpaka leo hii Mo amepata shilingi ngapi? Kuna baadhi ya bidhaa hazikuwepo sokoni.
Na hizo na hizo mashabiki wa Simba wanatakiwa hoje.
Muhimu, lazima uwazi uwepo katika mambo ya msingi ili asitugeuke. Yaani shabiki anatakiwa kujua kwamba ili Mo iko siku asije kanigeuka mimi shabiki wa Simba, lazima mambo yawekwe kwa, yani mambo kwa ushahidi. Unaweka hapa, unaweka logo ya brand yako fulani, tuambie hapo Simba inapata kiasi gani kupitia hiyo. Hii sasa tunajua umenunua asilimia 49, umeshaweka bilioni 20. Haya, na hizi hapa sasa ambazo unadhamini kwa upande wa kuweka kwenye jezi zetu. Simba inapata bei gani na unapata nini, si ndio? Ili mwisho wa siku asije akamwambia bwana hasara hasara hasara, na Simba akaanza kupambana kuanza kumlipa Mohamed Dewji. Na kama Mo, afu nikwambie kitu Sanga, msio mnakuja kunioje muda mrefu, mbona issue iko rahisi sana. Mo mpaka sasa hivi alichofanya ni kuwahadaa mashabiki na kuwaweka mashabiki wawe na usawa kwa upande wake, lakini amefeli hata yeye.
Mo?
Unanisikia vizuri? Nyuma ya kamera iko Sanga eh?
Kwamba Mo amefeli.
Mo amefeli. Yes. Kwa hiyo misimu aliyofaulu ni ile minne. Amechukua chukua maligi, ameenda mbali kimataifa. Hii ameenda hadi finali. Hii finali yenyewe kujikamua. Unaelewa vizuri? Hii finali aliyoenda amejikamua kweli. Unajua kuna finali mtu unaenda una feel flexible, yani sexy football, yani unacheza mpira fulani unaona kabisa yes, hii tumedeserve. Lakini Simba amejikamua, amejiokotea okotea mipointi, amefanikiwa, ameenda. Yani sio kwamba eti ile anamkanda mtu hadi unasikia wow, wow, mtu amepasuka. Simba amejiokotea okotea vipointi pointi pale we, mtu amekuja amejaa. Sasa Sfaxien alishajifia. Sfaxien kamgea Simba pointi 6 na ndio timu pekee ambayo ilimhakikishia Simba.
Kwamba itoshe kusema Simba ameenda fainali kibahati.
Nisikilize, Simba mimi nimesafiri sana. Msimu huu nimesafiri sana. Na washukuru kwa sababu Simba ni moja ya timu imenifaa pia mimi nimesafiri nchi nyingi sana. Lakini kwa hela yangu ndio maana naweza nikaongea chochote na wasinifanye kitu chochote.
Tuendelee. Tuendelee.
Unaelewa vizuri, kwa hela yangu. Kwa hiyo nasema hivi, Mo hii asijisifia amefika finali. Timu alizozikuta pia zimejifia. Mfano, Sfaxien ya Tunisia, hadi leo wachezaji wanadai hela zao, makocha wanadai hela zao, timu imeshakufa haina hela ile.
Stellenbosch.
Haya, wanakutana na Stellenbosch mpya kabisa kwenye michuano. Simba tayari asha advance kitambo kwenye michuano. Bravo Dumaquiz ndo mara yao ya kwanza anaingia kwenye michuano, wameanza na Coastal Mangush, baadaye wakutana na Simba. Mara yao ya kwanza kabisa ndo wanaingia kwenye michuano. Kwa hiyo hawana experience yoyote. Kwa hiyo Simba alikuwa anajikamua, na kwa Bravo mwenyewe Simba akajikamua damu. Uwanja wa Mkapa pale Simba amepata goli moja, lakini alipigwa mpira mkubwa sana. Baadaye Simba anasafiri hadi Angola, moja moja ile ngoma, si unakumbuka Simba alisawazisha. Simba anamfuata Sfaxien aliyojifia, ambaye Sfaxien kagawa utamu kwa timu zote. Sfaxien kagawa kwa Constantine, Sfaxien kagawa kwa Bravo. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Sfaxien kagawa kwa nani? Kwa hawa nani wewe? Wa Libya wale. Wale hawajakutana nao wale. Huko ilikuwa hatua inayofuata, hatua makundi.
Walikuwa of course.
Kwa hiyo utaona Sfaxien kote huko alikokuwa anapita na. Kwa hiyo Simba hajakutana na changamoto sana kwenye hii michuano. Ukitaka kujua hilo, unaweza kusema Friji Bovu unadanganya. Ukitaka kujua hilo, angalia wale wachezaji ambao wamevusha Simba na kuwafikisha fainali leo wako wapi? Si wanaondoka. Mbona akili yako finyu? Mbona vitu hizi? Akili yako wewe umekunywa chai?
Pasco, mdau DM anasema chai nimekunywa
Uliza swali, umekunywa chai? Kwa sababu mnasema Simba imefanikiwa. Limefika, lidude limefika fainali. Sasa kama lidude limefika fainali, tuambie hao wachezaji waliofikisha fainali mbona mnawapiga thank you, mnawakata shingo kwa nyuma?
Itosha kusema Simba ni timu ya kawaida.
Unanisikia vizuri? Wewe bwana, unanisikia vizuri?
Pasco.
Kwamba si wamefika fainali? Wale waliofika fainali walipaswa kuwa maintain wabaki ili waongeze ongeze minyama. Sasa leo waliowafikisha fainali wanawapiga shingo, Nouma shingo kwa nyuma. Ateba ana mpango wa kupiga kwa nyuma. Deborah Fernandez naambiwa naye wana mpango wa kumpiga kwa nyuma. Okejepha wanampiga kwa nyuma. Unanisikia vizuri? Hao ni wa kigeni hao wanafekwa. Wamefika wapi? Fainali. Sasa kama wamefika fainali, jua kabisa kikosi chao kilikuwa dhaifu, lakini ulikutana na watu waliojifia. Yaani kwa maana ulikuwa unapiga watu bomb mortuary.
Naomba niweke hii.
Sfaxien kawapa Simba pointi 6, ndio timu ambayo